Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 15, maandiko yanasema, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi,
Yanasema usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi.
watu wakaenda kufanya uzinzi
Watu wakaenda kufanya uzinzi.
na miungu yao.
Kwa nini? Kwa miungu yao, sio kwa wanadamu, kwa miungu yao. Unawezaje kuzini na miungu? Unawezaje ukazini na miungu? Anasema wakazini kwa miungu yao. Ingawa ni mwanadamu, kwenye ulimwengu wa roho picha unayoletewa ni ya mwanadamu, lakini ile ni miungu yao unazini nayo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ukishazini na miungu yao, kinachotafutwa nini? Imani yako. Sema mioyo yao itageuzwa, mioyo yao itamwacha Mungu kwa sababu wamezini na miungu yao.
Yes.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauna namna ya kushika imani ya kweli pasipo kushughulikia jini mahaba. Jini mahaba kama yuko kwenye maisha yako, imani ya kweli huwezi kuwa nayo. Huwezi kumtumikia Mungu, huwezi kumpenda Mungu. Hata kama unajitahidi kufanya, utafanya kwa muda tu. Endelea pale, angalia. Ukazini na miungu yao. Hasa ni wangapi wamezini na miungu? Ni wangapi wanaishi na miungu? Kuna wengine wanatokewa na majini mahaba kila siku, ingawa ameokoka, ingawa anaomba, ingawa anafunga, lakini hajui kinachotafutwa kwenye ulimwengu wa roho ni moyo wa kuamini Mungu aliye hai. Haleluya.
Na kuitolea sadaka miungu yao.
Na kuitolea sadaka miungu yao. Kilichotafutwa nini? Imani. Ulikuwa sadaka unamtolea Mungu aliye hai. Imani inapogeuzwa, unaanza kuitumikia hiyo miungu. Kila anayetoa sadaka anaamini katika hiyo sadaka, lakini kwa sababu amezini na miungu yao, anaanza kuitolea sadaka. Naongea na watu hapa. Uko tayari kufanya vitu vya kawaida, lakini sio jambo la kimungu. Uko tayari kushiriki vitu vya kawaida, lakini si jambo la kiungu. Linapofika jambo la linaitwa Mungu, unasikia moyo haupo. Ni kwa nini? Kwa sababu moyo wa imani umekamatwa na jini mahaba. Naongea na watu hapa. Ndio maana unaweza ukajitahidi watu wakakuona mwema, lakini kwa Mungu ni mbaya. Watu wakakufurahia, lakini kwa Mungu ni mbaya. Unapofika jambo la Mungu hausikii furaha tena. Unaweza ukatumika kokote, fedha unaweza ukatoa mahali popote, kama ni michango, kama ni nini, kila kitu. Hata kwenye mtaa wako wanakuita mtu mwema, wanakufurahia, lakini kwa jambo la Mungu hauko tayari, ili mradi Mungu ametajwa. Ni kwa nini? Moyo. Walipozini na miungu yao wakatoa sadaka. Naongea na watu hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msalimie jirani yako, mwambie sadaka kwenye miungu. Mwambie tena sadaka kwenye miungu. Ndio maana ukishaanza kuwa mtoa ovyo, utakuta tayari wewe unatumikia miungu, sio wewe unayetaka. Kinachokusukuma ni kile kilichobadilisha mawasiliano yako kwenye ulimwengu wa roho. Yaani unakuta kipaumbele sio Mungu tena. Kipaumbele umtaki Mungu tena. Naongea na watu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakwambia fulani amefanya hivi, hata ugomvi nenda uko tayari kuchangia. Kuzuru mtu uko tayari kuingia gharama. Muda wako uko tayari kutoa. Lakini si jambo la Mungu. Si jambo la Mungu. Likifika la Mungu, hata kama ni maombi, mmepanga maombi, likifika la Mungu, ratiba inagoma. Muda unakosa. Lakini ikifika jambo la kawaida, mtu aliyekosa muda ukimpigia dakika hiyo hiyo kwamba kuna jambo fulani naomba uje nyumbani, atakuja. Si jambo la maombi, si jambo la kumtumikia Mungu, si kwamba amebanwa na muda. Chini mahaba imegeuza moyo katika mawasiliano yake na Mungu.
Amen.
Mungu akurudishie moyo wako.
Amen.
Mungu akurudishie moyo wako.
Amen.
Mungu akurudishie moyo wako.
Amen.
Hujaona mtu mmeshinda pamoja mpaka unafika muda wa ibada unamwambia twende kwenye ibada, ndipo anazalisha ratiba. Lakini usipotamka ibada yuko tayari kuendelea mpaka jioni.
Yes.
Ukitaja jambo la Mungu tu umemfukuza kwako.
Yes.
Umekata mawasiliano.
Ndio.
Hilo usipotaja jambo la Mungu yuko tayari kila siku kwako.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Lakini ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu namjua anamwamini Mungu. Ingawa ameokoka, ingawa anamwamini Mungu, kimawasiliano yamekatika kati yake na
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako imani yako.
Imani yako.
Mwambie tena imani yako.
Imani yako.
Hallelujah.
Amen.
Wakatawaa kwenye miungu yao. Mungu aurudishe moyo wako. Mungu akurudishie moyo wako.
Amen.
Sikiliza, ndio maana Biblia inasema kuna tofauti gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Anayeamini amempa Mungu kipaumbele kuliko asiyeamini.
Yes.